Taarifa kubwa asubuhi hii tunaambiwa kwamba Ujerumani imewatimua wahalifu wa Afghanistan. Ujerumani imesema kuwa imewatimua wahalifu wa Afghanistan kurejea nchini mwao kwa mara ya kwanza tangu mamlaka ya Taliban ilipoingia madarakani kimabavu mnamo mwaka wa 2021. Msemaji wa serikali ya Ujerumani Stephanie amewataja raia hao 28 wa Afghanistan kama ni wahalifu waliopatikana na hatia, lakini hakuelezea wazi makosa yao. Katika taarifa, Stephen amesema kwamba maslahi ya usalama ya Ujerumani ni muhimu zaidi kuliko madai ya ulinzi wa wahalifu na watu ambao wanahatarisha usalama wa kitaifa. Akizungumza wakati wa hafla ya kampeni karibu na mji mmoja katika eneo la huko Ujerumani, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ameitaja hatua hiyo kuwa ni ishara ya wazi kwamba wale ambao wanafanya uhalifu hawawezi kutegemea kwamba Ujerumani haitawarudisha makwao na kwamba wanaangazia njia ya kufanya hivyo. Kwa upande wake, waziri katika masuala ya ndani ya Ujerumani Nancy amesema usalama wa Ujerumani na uongozi wa sheria unachukua hatua. Shirika la kutetea haki za kibinadamu la Amnesty International limelaani uamuzi huo wa kuwarejesha raia hao Afghanistan nchini mwao na kuishtumu Ujerumani kwa mbinu za uchaguzi wa kukiuka majukumu yake chini ya sheria za kimataifa. Mkuu wa shirika hilo nchini Ujerumani Juliana amesema hakuna aliye salama nchini Afghanistan na kwamba kwa serikali ya Ujerumani kuwarudisha watu hao nchini humo inakabiliwa na hatari kuwa na mshirika wa Taliban. Kurejeshwa kwao raia hao wa Afghanistan nchini mwao kuna kuja wiki moja tu baada ya shambulizi la kisu katika hafla moja mjini Solingen kuishtua Ujerumani, huku kundi la itikadi kali ambalo linajiita dola la Kiislamu la IS likidai kuhusika. Pia kuna kuja kabla ya uchaguzi wa kikanda ambao unafuatiliwa kwa karibu kabisa katika majimbo mawili ya mashariki mwa Ujerumani siku ya Jumapili, ambapo chama cha siasa kali za mlengo wa kulia kinachopinga uhamiaji cha AfD kinatarajiwa kupata mafanikio makubwa. Kule nchini Ukraini tunaambiwa nchi hiyo imeitaka nchi ya Mongolia kumkamata Putin. Ukraini imetolea wito Mongolia kumkamata Rais Vladimir Putin wa Urusi atakapozuru taifa hilo ambalo ni mwanachama wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC iliyotoa waranti ya kumkamata Putin. Putin anatarajiwa kwenda Mongolia wiki ijayo. Wizara ya mambo ya nje ya Ukraini imesema taifa hilo linatumai kwamba serikali ya Mongolia itatambua ukweli kwamba Putin ni mhalifu wa kivita na itoleta mwito na kuitolea mwito mamlaka kutekeleza waranti huo wa kimataifa. Wizara ya mambo ya nje ya Ukraini imesema taifa hilo linatumaini kwamba serikali ya Mongolia inatambua ukweli kwamba Putin ni mhalifu wa kivita na kuitolea mwito kumkamata Putin wakati akiwasili katika nchi hiyo. Ikulu ya Crimea kwa upande wake imesema haina wasiwasi kabisa kwamba kiongozi wake atakamatwa na nchi hiyo. Msemaji wa Putin amesema wamekuwa na mazungumzo mazuri na rafiki yao wa Mongolia na kitu kizuri ni kuhusu ziara hiyo imeandaliwa kwa umakini mkubwa. Kule Afghanistan tunaambiwa Talibani wamekataa kushirikiana na UN ikisema ni upinzani. Wizara ya maadili ya serikali ya Taliban imesema kwamba haitashirikiana na upande wa Umoja wa Mataifa nchini Afghanistan ikiutaja kama ni upande wa upinzani. Talibani inatoa tangazo hilo baada ya ujumbe huo wa UNAMA kuonya kwamba sheria mpya za maadili ambayo inawataka wanawake kujifunika mwili mzima na kutopaza sauti huenda ikavuruga matarajio ya ushirikiano ya jumuiya ya kimataifa. Wizara hiyo ambayo inayataka mashirika ya kimataifa pamoja na mataifa ya watu binafsi ambao wanaopinga sheria hiyo kuheshimu misingi ya kidini ya Kiislamu na kujizuia pamoja na ukosoaji wa matamko ambayo yanakashifu maadili na utakatifu wa Kiislamu. Tukitoka huko tukaangalie taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba mkuu wa tume wa Ulaya ametaka kuongeza uzalishaji wa silaha. Rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya amesema umoja huo haujafanya vya kutosha kuimarisha uwezo wa kutengeneza silaha zake wakati huu kukiwa na mivutano ya kisiasa ulimwenguni.
Rais huyo amesema jukumu la kwanza la Ulaya ni kuilinda Ulaya. Ameongeza kuwa wakati muungano wa kijeshi wa NATO ukisalia kuwa ni kitovu cha nguvu jumuishi ya kiulinzi, bado wanahitaji nguvu ya imara ya Ulaya. Amesema hayo mbele ya waandishi wa habari katika mkutano wa kimataifa wa usalama mjini Prague, Jamhuri ya Czech. Amesisitiza Ulaya kuwa macho, akisema kwamba itakuwa inajidanganya ikiwa itadhani kwamba imefanya vya kutosha kuhusiana na usalama, akionya nusu ya pili ya muongo itakumbwa na mtikiso mkubwa zaidi. Na mpenzi mtazamaji, katika bara letu la Afrika tunaambiwa kwamba kilio nyuma ya vita vinavyosababisha njaa nchini Sudani. Mzozo wa Sudani ambao ulizuka Aprili mwaka wa 2023 umesababisha wimbi la ghasia za kikabila na kuibua mzozo mkubwa zaidi wa wakimbizi wa ndani ulimwenguni na kusababisha mzozo wa chakula hasa katika jimbo la Darfur. Wanasema kwanza kuna swali la msingi ambalo wengi wanajiuliza ambalo wameanza kufuatilia mzozo huu kwa siku za karibuni. Swali hilo ni nini hasa kilichosababisha mapigano hayo? Mvutano ulikuwa ukiongezeka kwa miezi kadhaa kabla ya mapigano kati ya jeshi la Sudani pamoja na vikosi vya wanamgambo vya RSF kulipuka katika mji mkuu wa Khartoum mwezi Aprili tarehe 15, 2023. Jeshi la RSF walikuwa katika ushirikiano tete baada ya kuipindua serikali ya kiraia katika mapinduzi ya Oktoba 2021, hatua ambayo ilizua mabadiliko kutoka katika utawala wa kiimla pamoja na Omar al-Bashir aliondolewa madarakani mwaka 2019. Mabishano kati ya upande hizo mbili yalivunja mpango ambao unaungwa mkono kimataifa ambao ungezindua mpango mpya wa mpito wa vyama vya kiraia. Jeshi na RSF kila upande ulitakiwa kuchukua madaraka chini ya mpango huo, na maeneo mawili yalionekana kuwa ni utata. Moja ilikuwa ni ratiba ya RSF kuunganishwa katika vikosi vya kawaida vya jeshi, na pili ilikuwa ni mtiririko wa utoaji wa amri kati ya jeshi pamoja na viongozi wa RSF pamoja na suala la uangalizi wa raia. Lakini pande hizo zinazozana zimekuwa katika ushindani wa maslahi ya biashara ambayo walikuwa wanatafuta kuyalinda. Wahusika wakuu katika mzozo wa madaraka ni Jenerali Abdel Fattah, mkuu wa jeshi pamoja na kiongozi wa baraza la utawala wa Sudani tangu mwaka 2019, na naibu wake wa zamani kwenye baraza, kiongozi wa RSF Jenerali Ahmadi Dagalo anayejulikana kwa jina la Hemedti. Wanasema Hemedti ambaye alikuwa ni tajiri kupitia madini ya dhahabu pamoja na biashara nyingine anaiongoza RSF. Washirika wa familia yake pamoja na ukoo wana majukumu makubwa pamoja na nguvu za kijeshi huko katika eneo la magharibi mwa Darfur ambapo RSF ilibuka kutokana na wanamgambo waliopigana bega kwa bega na wanajeshi wa serikali kuangamiza waasi katika vita vya kikatili ambavyo vilizuka kwa ukali baada ya mwaka wa 2003.